Wiki hii hakikisha umesaidia mtu. Wewe usiseme huna chochote, lakini fikia mtu ambaye aliye na shida ukamsaidie kwa uwezo wako ule Mungu atakupa. Kama una chochote msaidie kwa chakula, kwa nguo na yale Mungu atakuwezea. Na ukisema huna kabisa, basi sambaza ujumbe wa Yesu Kristo, kwa sababu ujumbe huu hauwezi kushinda isipokuwa wakati umefanya kwa matendo. Maneno ya Mungu ni kweli na amina. Umesikia tumesoma kwa Isaia 1 mstari wa 18, ni kwamba ni sisi tukaweze kukubali, tukakubali kutii. Wakati tumetii na tukasikia jambo lile Mungu atatenda, atatuongeza siku na atatubariki. Ndipo fikia mtu aliye na shida, kwa sababu katika utiifu huo utafungua milango ya maisha yako. Jioni ya leo niko na furaha kwa sababu uko na ujumbe ambao utafikishia jirani yako, hata kama si wa dini yako, hata kama si wa kabila lako, mufikie na ujumbe huo. Na ni kwamba kama ungetaka kujua kwa nini ufanye hivyo, ni kwamba wakati unatenda hivyo ni Mungu mwenyewe. Imeandikwa kwa kitabu cha Mathayo, Mungu mwenyewe ndiye utakuwa unamtendea. Mungu anatamani wakati tuko na ujumbe wake tukaufikishie jirani. Kwa hivyo hakikisha umesaidiana na mtu katika ujumbe huo, mpe neno la Mungu. Kama huna chochote, mpe ushuhuda vile Mungu amekushindia. Najua tuko katika hali ngumu zaidi ulimwenguni ambaye hatujakuwa nayo, na tukitaja korona tunajua tumetaja mauti, lakini wale wanaomtumainia Bwana hakika tutapona. Ndipo jioni ya leo niko na furaha ya kukuletea ujumbe. Wewe utakapotii neno la Mungu na utakaposimama na mtu aliye na shida, jambo lile Bwana atafanya ni kwamba atakubariki na zaidi. Bwana atakuongeza, Bwana atakufungulia njia, na ako tayari na ako hapo, na yeye ni msaada wa karibu. Tumesoma maandiko ni kwamba wakati unaendelea kujifungua kwa Mungu, jambo lile Bwana atatenda ni kwamba naye atahakikisha ameingilia mambo yako, atahakikisha ameachilia msaada wako, atahakikisha amekuonekania. Tembelea mtu, mtie moyo kwa neno la Mungu, na wakati unajisikia uwezi, chukua ile unga yako imebaki kidogo, ukagawanye kidogo, ukagawanyie jirani yako, usimchekelee. Na mtu ambaye hajaokoka mahali alipo, wewe sema hivi nyuma yangu, Bwana Yesu, nakuhitaji, unisamehe dhambi zangu, futa majina yangu kwa kitabu cha wenye dhambi na ukaandike majina yangu upya kwa kitabu cha uzima. Asante kwa wokovu, asante kwa ushindi. Makanisa yamefunguliwa. Wewe angalia kanisa ambalo liko na uwezo wa Roho Mtakatifu na ukaendelee kujengwa kwa ajili ya Bwana. Bwana anatawala na Bwana anatenda mema.